Kelele kila siku leo hapa ukatoka tu pale wanakwambia timu bwana. Bon, kweli timu haikufe, timu iko, me watu wanasumulizia sana mabaya kimazuri ya timu, wakati mna viongozi, wakati mna pesa. Unasikia?
Lakini kwa kuitazama pale ulipo, nataka pale ulipoiacha Yanga Afrika, alikuja Charles Boniface Mkwasa na amekuja mwalimu mwingine Lucky yuko ndani ya timu.
Sasa ndio. Yeah.
Unadhani timu imesogea mbele, imebaki pale pale au imerudi nyuma?
Me ukiangalia leo mechi ya ligi walishacheza mechi 14.
Ndio.
Simba anacheza mechi 16 nadhani. Ligi inafika katikati. Ndio kuna matimu ilishacheza mechi 18. Ligi inafika katikati. Kwa kufuatana na swali yako, leo hii nadhani ukiangalia timu inashuka.
Yanga inashuka yani.
Ya, inashuka. Inashuka sababu gani? Wakati mnacheza mechi tatu, mnapata pointi moja.
Moja.
Mlipasha pointi 9, mnapoteza pointi 8.
8.
Ni mingi sana. Ni mingi sana kufuatana na objectif yako ya mwanzo wa mwaka, mwanzo wa ligi.
Yep.
Objectif ni nini? Objectif yako ni mbebe kikombe.
Kikombe.
Me wakati unafeli, unapoteza, ulipasha kuwa na pointi 9, na unakuwa unapoteza 8.
Kikombe, yes.
Na wenzako wao kila mtu anapata, anashinda mechi mbili, anapata pointi 6.
Wanashinda zote.
Labda
Ili shakuwa inaonyesha kama timu inashuka.
kabisa. Kabisa. Labda kocha, kwa mtazamo wa kwako, baada ya wewe kuondoka kama kocha mkuu, alikuja Charles Boniface Mkwasa akawa kocha wa muda na angalau matokeo mazuri yalikuwa yanaonekana ndani ya Yanga Afrika.
Ndio.
Pengine unaweza ukawa na mtazamo kwamba maamuzi ya kumleta kocha mwingine Mbelgiji baada ya Charles Boniface Mkwasa, unaiona Yanga Afrika kama timu ambayo ina nguvu za kupambana na kutoa ubingwa wa msimu huu?
Ulisema kama Boniface wakati alikuwa na timu alifanya vizuri. Okay?
Ndio.
Boniface alifanya vizuri. Zaira sijui kama alifanya vizuri au alifanya vibaya. Mimi sijui.
Mimi kwa kufuatilia wakati unaiongoza timu ulifanya vizuri.
Sana alicheza mechi 4 mie.
Ndio.
Mechi 4 ni pointi ngapi?
Zahera huyo.
Ukafungwa mechi ya kwanza.
12.
Mechi 12.
Point 12.
Na alikuwa na pointi 7.
7, yes.
Ni vizuri au ni vibaya?
Uko sawa.
Yeah.
Mechi si nne.
Mechi 4.
Si 4 mara 3?
Mechi 4 pointi 12.
12.
Kacheza Premier League mechi 4 akupata pointi 12.
Ongelea hapo tu alipumua. Sasa tunaongelea
Hapana.
Sikiliza Twalibu.
Sikiliza mwalimu anachokisema.
Mechi 4 ni sawa sawa na pointi 12.
Mechi 4 ni pointi 12. Ya, na mimi nikapata
Sawa?
Alipoteza mechi moja, akatoka sare mechi moja,
pointi 7. Unasikia?
Akafungwa.
akashinda mechi mbili. Mwalimu
Akapata pointi 7.
wewe
yuko sawa.
Ya.
umesikiaje?
Wewe unasikiaje?
Anakupita kocha, umesikiaje?
Hapana. Mechi 4 ni pointi
Na 2.
Na mbili ukishinda zote 7
12. Na ile pointi 12 alipata pointi 7.
7.
Tuendelee kocha.
Okay?
Umepoteza 5.
Sio vizuri, sio mbaya. Okay? Sasa wakati unatoka pale wanatia Mkwasa. Mkwasa kisha unasema akufanya vibaya.
kabisa.
Okay?
Hakufanya vibaya Mkwasa.
Alipata mpaka tuzo ya kocha bora.
Ya.
Yes, hakufanya vibaya.
Akufanya vibaya. Kisha wanaleta kocha mwingine. Na sasa wanaleta kocha mwingine, wanacheza mechi inafuatana, hakuna nani yoyote. Donc jibu ya kwanza ni kusema kama maamuzi sio mzuri.
Au kocha mpya ambaye amepewa, tukianza kumhukumu sasa ni mapema kwa sababu
Mimi siwezi kumhukumu, hawezi kuhukumu sababu anapigwa mechi mbili, hawezi kumhukumu.
amefundisha mechi mbili pekee na amepoteza. Unadhani huku mbele kuna mwangaza pengine kuanzia mechi ya Singida United, Yanga tunaweza tukaona wakipata mfululizo wa matokeo mazuri?
Okay, Yanga watapata matokeo mazuri.
Ndio.
Itatokea, matokeo itakuwa mzuri.
Mwalimu.
Ila kuna kitu yenyewe tunaweza kusema leo ni nini? Kitu tunaweza kusema leo ni objectif. Matokeo mazuri itakuwa. Wanaweza weme wakawina mechi 7, 6, 8, 10, wanaweza kawina.
Okay.
Kwa sababu bado anatengeneza timu.
Objectif final. Objectif final ni nini?
Okay.
Njoo ile. Sasa objectif final ni kusema kama Utabeba kikombe au hautabeba?
Mwalimu. Na mpaka sasa kwenye ligi, jinsi ligi ilivyo, Yanga anaweza kubeba kikombe, Simba anaweza kubeba kikombe na timu nyingine yoyote inaweza kubeba kikombe, kwa sababu ndio kwanza tunakwenda kwenye nusu ya kwanza ya ligi, lakini hakuna timu ambayo inaweza ikasema hii ndio inaweza ikachukua kikombe, nyingine haiwezi kuchukua kikombe.
Sio ile. Ndio. Ya.
Kwa hiyo bado Yanga wana nafasi ya kuchukua kikombe.
Mapema sana.
Mimi tutoke kwenye jambo la Yanga, tuna maana yake leo uzungumzi kama mtu wa Yanga, unazungumza kama mtaalamu. Yes, tunazungumza kama mtaalamu, tuzungumzie Yanga.
Ya, mtu wa mpira tu.
Huko tunaua tunapita tu. Na nachotaka kujua kutoka kwako, uliondoshwa wewe, baada ya muda mfupi akaondoshwa Patrick Aussems wa Simba.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe hukuwa wa mwanzo wala Aussems hakuwa wa mwanzo.
Ndio.
Kuna makocha wengine wa ligi waliondoshwa.
Ya.
Wewe umekaa kwenye nchi hii, wewe kitendo hichi cha kuwa wanaondoshwa makocha, kwa mfano kocha wa kwanza kuondoshwa Athmani Bilali alikuwa ni wa Alliance, na mechi ya kwanza akatoka sare akafukuzwa.
Mechi moja tu.
Mechi moja tu akafukuzwa. Wewe umecheza mechi 4, Patrick Aussems kama sikosei itakuwa ni mechi 9.
Ile sio vizuri.
Yaani baada ya muda mfupi vilabu vingi, tunazungumzia Malale 50 aliondoshwa kutoka Ndanda. Makocha kadha wa kadha wamefukuzwa, wala kabla ya nusu ya ligi wala mechi 10 hazijafika. Hii inaleta tafsiri gani?
Ya. Njoo ile sasa. Problem iko ni nini? Problem ni iko ile expression mkifaransa tunasema nani, kuna watu kusema sema sana. Kuna watu wengi wanasema sema, maneno maneno.
Maneno maneno.
Okay? Me ukiangalia nani gishi unasema namna gani unaweza fukuza coach anacheza mechi moja unamfukuza? Haiwezekani. Haiwezekani. Unafukuza coach. Unasikia? Objectif yenu ni nini? Wakati malengo yenu ni nini?
Malengo yenu.
Ndanda unasema unafukuza coach nani ni Alliance unafukuza coach moja.
Alliance.
Ya kwanza wale viongozi mbele ya kusema tunamfukuza coach kwa mechi moja. Objectif wakati tunamtoa coach huyu, objectif tulimpa ni nini? Unasikia? Mkesha kuangalia ile objectif mlimupa, nafasi munafikia, mkaona kama itakuwa nguvu sana objectif yetu ikamilike, pale mnaweza kuamua tufanye hivi. Unasikia? Wakati Alliance wanasema objectif yetu mwaka huyu tusishuke daraja.
Daraja.
Unasikia? Mkacheza mechi 7 10, mnapigwa mechi 10 au mnacheza 10 mnapigwa mechi 8.
Moja.
Itakuwa nguvu sana. Kwa kusema kama pale tunakuwa 50-50, tunaweza tukashuka daraja au tunaweza kubaki pale.
Au tukabaki.
Mnaweza kukamata decision na kusema kama hapa hatuko vizuri, tunapaswa badilisha coach.
Sawa. Kocha Mwinyi Zahera, hatari sana. Shazoea tena ulipokuwa. Tunaendelea kuzungumza mambo mengi.
Ni kocha. Kwa kocha. Lakini anyway, tuachane na hilo. Wakati wewe unaondoka, ulikuja tu ukazungumza na wewe hapa, ukazungumza na kwenye redio zingine kadha wa kadha. Kukawa na maneno maneno, anazunguka, anazungumza. Lakini pia wakati kocha wa Simba anaondoka, Patrick Aussems aliandika maneno kwenye kurasa wake wa Twitter. Katika yale maneno yalikuwa yanashutumu kwamba kuna watu hawana elimu wako kwenye bodi ya Simba, mpaka pale Simba itakapoachana na watu ambao hawana elimu walioko humo. Na tafsiri ya elimu ikawa watu wanatafuta tafsiri ya elimu ikawa ni kubwa. Elimu ni ipi? Je, watu wako kwenye Simba hawana elimu ni nani hao? Na ndio walikuwa waajiri wake, watu wakaona kama vile ni shida. Je, kwenye mpira wetu wewe umezungumzia maneno maneno na kocha mwingine anazungumzia elimu. Hivi vitu viwili vinaendana, kwamba kuna watu wana maneno maneno kwenye mpira wa Tanzania, lakini pia kuna watu ambao wanashika mamlaka hawana elimu.
Bo, elimu mimi sijue mambo ya elimu. Fasi yoyote kuna watu wana elimu na watu wenyewe hawana elimu. Fasi yoyote duniani. Fasi kuna kazi, kuna wenyewe wana elimu ya kazi vizuri na wengine hawana. Okay? Me ila ile mimi naona ni yenye mimi nazungumzia ni kusema kama nikupatie mfano mmoja tu kidogo tu.
Ndio.
Yenye siaonaka duniani. Kwa Vita Club, bon, duniani ni kusema ma inchi mimi nakaa naliona Congo Vita Club, kaona TP Mazembe, hata ma El Hilali Zamalek. Hakuna kamati 10. Kamati ya uivi, kamati ya hawa, kamati ya hawa, kamati ya usajili, kamati ya hivi, watu 10 hapa, watu 6 hapa, kamati ya makamati karibu 4, 5, 6. Sababu gani? Sababu gani?
Watu wengi wa makamati na kila siku wanafaa kikao, kikao ya hivi, kikao ya nini.
Mm.
Sababu gani?
Okay.
Unasikia?
Mm-hmm.
Ile deja ilishakuwa shida.
Mm.
Ilishakuwa shida. Na wakati mnakuwa na wale makamati ya hii, ya hii, ya hii, ya hii, ya hii, ya hii, wale watu wote kila mtu anakuwa analeta maneno yake.
Mm.
Na wakati wanakuwa analeta maneno yake, njoo inalisema ya kuzumulia.
Mm. Mm.
Wanazumulia zumulia sana. Njoo kila mtu anatafuta kuleta shauri yake hivi hivi, bwana huyu kocha unaona hivi, angalia fulani nani, inaleta shida.
Wanazulia zulia watu maneno. Mm. Okay.
TP Mazembe, Moise Katumbi iko pale, kuisha Moise Katumbi kuna nani huyu mwenye njo president mwenye na safi, njo manager wa timu ule, kuisha ule kuna sekretari, katibu mnaita, kuna watu wane watano wanaendesha timu.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Hakuna tena wengine wa kamati wa fulani, kamati wa hivi, kamati wa hivi, kila kamati na watu 4, 5, 6 hapa. Unasikia? Ile ndio difference kubwa.
Lakini wewe unaishi Ulaya, umecheza Ulaya, umeishi huko. Kwenye vilabu ulivyoishi, hakuna bodi ya wakurugenzi kwenye hivyo vilabu?
Ile
Board of directors, yeah.
ya sielewi vizuri kiasi.
Wakurugenzi.
Wakurugenzi.
Yes.
Ya.
Kuna kuwa na kwa mfano Moise Katumbi yeye ndo president, wale wasaidizi wake, wale watu wa karibu, wale ni board of directors.
Ya. Ulaya. Ya, Ulaya. Okay.
Mm.
Ulaya kuna president wa timu, vice president, okay?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna ule wanaita trésorier. Trésorier ndio ule mtu wa pesa.
Wa pesa, treasurer.
Ya, mwenye kuangalilia pesa. Na ule kuna mtu wake wa chini.
Yeah, yes, msaidizi wake.
Unasikia?
Msaidizi.
Msaidizi wake. Kuko katibu, katibu ana msaidizi wake.
Mm. CEO yani.
Okay? Na kuna ule technical director.
Mm. Technical director, mkurugenzi wa ufundi.
Ya, yeye ndio mwenye kuendesha timu.
Mm-hmm.
Mambo yote, mambo ya kusajili, mambo ya safari, mambo ya hakuna atsema huyu njo wa technical bench.
Mm. Mm.
Hakuna technical bench, ni ule technical director.
Technical director ndo anadili na technical bench.
Tiko yote ya mpia kuangalia mambo yanayofanyika ya academy ile ya timu, yeye ndio anaendesha ile mambo ya kusajili, yeye ndio anaendesha ile, yeye na coach wanaendesha na president mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Basi hii ya kusema kama kuna kamati ya kuangalia ya usajili haikuwake, hakuna Ulaya, hakuna ufundi, hakuna yoyote, hakuna.
Mm. Kamati ya usajili, kamati ya mashindano, kamati ya ufundi.
Yaani kamati kamati hizo hakuna.
Hizi tukiachana na Ulaya, huku wewe Afrika umeishi, no, Afrika ya Kaskazini kwa Waarabu vipi?
Ina Kongo. Yeah. Hakuna.
Afrika ya Kusini, Central Africa, kwa West Africa,
Hakuna. Hakuna. Ni mambo ya makamati mimi naionea hapa.
hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Oh.
Sasa kocha kwa soka la ndio.
Viongozi wa mpira. Viongozi wa mpira ni nani? TFF. Si ndio wanaongoza mpira na ile wanaofanya kwa kujua kama kuko mambo yanaendelea. Kuna ile wanaita picha kubwa. Picha kubwa ni nini? National team. Ma national team ndio inaonesha, ma national team ndio inaonesha ile nani kama mpira wa nchi uko naendelea.
Namna gani?
Yeah.
Inaendelea namna gani? Ile njo photocopy ya nchi yenu inaonesha kama viongozi wanaendesha vizuri.
Ndio.
Okay? Na ile sasa ukiangalia leo mko na national team yenye iko fasi yote.
Mm.
Biko CHAN wanaenda kunani ile kikombe ya nani ya dunia, kuma group mnaingia kikombe ya Cameroon 21 itachezeka Cameroon, mnaingia.
Mm. Mm.
Donc inaonesha kama kuna kitu kinaendelea kinakuwa vizuri. Juu kulikuwa mamiaka mingi ile group kuingia kuma group ya kombe ya dunia amwiko, Tanzania iko, mnaingia hii ya nan AFCON kuma group
Mm. Mm.
Hakuna kitu.
amwiko, CHAN amwiko, unasikia?
Chani. Yeah.
Na hapa sasa fasi yote national team yenu ipo.
Mm. Ipo. Mwalimu, kuna
Ngoya. Donc inaonyesha kama kuna kitu maendeleo, unasikia maendeleo, unasikia sasa ile ni watu wa TFF wanafanya nguvu kusudi endelee.
Kuna maendeleo kwa namna moja ama nyingine.
Mungu na wale watoto walibeba kikombe kule miaka 17 CECAFA
Miaka 20 South
Seka, miaka 20
20 ya.
Africa, yes, COSAFA.
CECAFA Uganda.
Angalia, mkaangalia ile yote matimu yenu ya watoto ya nini iko naendelea. Donc mambo inaendelea. Hii sasa ya matimu ya Yanga, Simba, Mtibwa manini.
Mm.
Unasikia? Ile sio tena federation anapaswa kuingilia kusudi muendelee. Ile ni nyinyi wenyewe viongozi wa kila timu.
Mm.
Mnapaswa kuwa na ile organization ya kusema kama tufanye gisi mambo inapaswa kufanyika kusudi timu iende mbele.
Iende mbele.
Unasikia? Sasa ukiangalia mingi si nani timu kama Yanga iko sasa vile viongozi wanasikilizia sana washabiki. Unasikia? Wanasikilizia washabiki sana. Washabiki wana njoo iko sasa vile washabiki njoo wanaleta ile power ya kusema kama sie njoo tunapaswa kuendesha timu. No, viongozi wanapaswa kuwa na ile nguvu ya kusema kama niko kiongozi nafanya hivi itakuwa ni hivi.
Nguvu.
Siwezi kusikia sana hii inatokea pembeni watu wanalalamika hivi.
Sawa mwalimu, Yanga imesajili na imeacha watu kwenye dirisha dogo. Simba tumeona pia ilisajili wa Brazili.
Yeah.
Umeona Brazil wa Simba imeacha mmoja, na timu zingine huko zinasajili watu wa nje.
Ndio.
Hao wachezaji waliosajiliwa na kuachwa, wengine walisajiliwa wakati wewe upo.
Ndio.
Wewe una nini ya kuambia Watanzania? Kwa mfano wa Brazil wa Simba umeona wakicheza, uwezo wao, na hao ambao wameachwa Yanga uwezo wao.
Yeah. Ndio. Si njoo ile mimi nilikwambia, mimi nalisema kama kitu yoyote kwa kuvunja mkataba wa mtu, kwa kuvunja mkataba wa coach kwa sababu anacheza mechi mbili, tatu, nne nini, unapaswa kuifanya kufatana na objectif yako ni nini ya kwanza.
Malengo yako wewe ni nini?
Ya kwanza ni nini? Ya. Malengo yako ni nini? Wakati unacheza Simba unacheza na wale wachezaji wa Brazil. Huko unaendesha ligi. Unasikia? Huko unaendesha ligi vizuri.
Unaongoza.
Unaongoza ligi, unacheza na wachezaji wenyewe ulileta. Unaongoza ligi na mambo yote iko sawa, hakuna shida yoyote.
Mbie.